Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama vijana wa Mtakatifu Paul Tungi Anglican chini ya mchungaji wetu Charles Chiswagala, tarehe 24 Novemba ilikuwa ni siku yetu ya kushukuru. Sisi kama vijana wa kanisa hilo kwa mambo mengi ambayo Mungu ametutendea, na kama uongozi wa vijana tulikaa na tukaamua kwamba safari hii ibada yetu ya kushukuru, sadaka yetu tutaelekeza kwa watoto yatima. Hivyo basi tuliandaa bajeti na tukaipeleka kwa vijana wote wa kanisani na tukaomba mchango wa shilingi 5,000 kwa kila kijana, kila kijana atoe kiasi cha kuanzia shilingi 5,000 ili tukamilishe bajeti yetu ya vitu ambavyo tutanunua na kuvipeleka kwenye kituo cha watoto yatima. Tunamshukuru Mungu, vijana waliitikia na wengi walijitoa kwa kiasi kikubwa zaidi ya hiyo shilingi 5,000 ambayo sisi kama uongozi wa vijana tuliipendekeza, na hatimaye bajeti yetu ikafika bila kuumiza kichwa. Hakika Mungu alitenda. Hivyo basi tukanunua mahitaji ambayo tulitembelea katika hicho kituo cha watoto yatima. Kwanza tukaangalia ni mahitaji kiasi gani ambayo yanahitajika, ni vitu gani hasa vya msingi vimepunguka kwao, basi tukanunua. Na hatimaye siku ya Jumamosi tarehe 30 Novemba 2024 ndio siku ambayo tukapeleka vitu hivyo kama ambavyo unaona kwenye video hiyo. Tumefika katika kituo hicho, hakika watoto walifurahi na sisi tulifurahi kujiunga nao na kufanyika faraja kwao, lakini tunaamini Mungu wa mbinguni atoe faraja, basi ameendelea kuwapa amani siku zote ambazo wako hapo kituoni na mpaka watakapoondoka na kwenda kujitegemea. Zaidi zaidi tunawashukuru vijana wote waliojitokeza kuungana kwa pamoja tukaelekea katika kituo hicho cha Kigamboni Community Center KCC, kituo cha watoto yatima, na kuwashukuru pia viongozi, uongozi wa vijana ambao uliona vyema basi kufanya jambo hilo. Mungu awabariki, na wakati mwingine tena vijana mtakapoitwa, vijana wa Mtakatifu Paul Tungi, basi msiache kuitikia. Mungu awabariki sana sana sana.